Askofu Dr. Israel Maasa Ole Gabriel, huyu ni kutoka Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, JMAT. Karibu Askofu.
Tunakufa lini? Hatujui kwamba tunakufa lini na tunakufa kwa njia ipi.
Na jamii iliyowazunguka. Lakini niseme neno hili katika Yakobo sura ya 4:13, anasema haya: sasa ninyi mnaosema na twendeni mji unaofuata tukafanye biashara tukafanikiwe tena, twendeni tukafanye uchaguzi tukashinde, twendeni tukapate haki yetu. Anasema ninyi pasipo kujua, bila kusema Mungu akipenda, pasipo kujua mnapanga mipango yenu, kumbe ninyi ni upepo tu, tena ni mvuke tu. Mungu wa mbinguni atusaidie tuwe na ufahamu katika majira tunayoishi, tuelewe ni mambo gani yanayotukabili kama nchi, kama mkoa, kama jamii ya Watanzania. Wafiwa wetu mfarijike kwamba Mungu hajakataa tupange, anataka tupange sana, lakini anataka tusimwache nje ya mipango yetu. Kila masihi wana Arusha, msije mkajisahau mauti yaliyotokea. Hawa kazi yao imeisha, wameelekea nyumbani. Sisi tuna kazi iliyobaki ya kuendesha gari. Kwa hiyo ukae makini, usimtazamie yule anayefuata, vinginevyo mauti hayatatuacha. Lakini niwatakie faraja ya Mungu, ulinzi wa Mungu, na mfarijiane ninyi kwa ninyi, vilio vyetu visiwe kama wasioamini. Siku moja niliangalia kisa kimoja cha mama na mtu na mkwe wake ambaye alichoshwa na kazi nyingi sana, lakini kwa ajili ya kutaka kupumzika akasema nitaenda kwa mama mkwe ambaye alikuwa mjane tayari. Alipofika ili apumzike vizuri, yeye moyo alipoenda chumbani kwake, mama mkwe naye alienda kwake. Usiku wa manane, miili yetu haijui kama uko kwa wakwe, ina tabia ya kuamsha watu. Kwa hiyo aliamka akaelekea, akaogopa sana kuwasha taa ili aende vile vyumba muhimu. Mauti hatujawahi kuyazoea, tunakusihi ukatuhuishe tena. Arusha inalia, familia zinalia, hatujui yatakayokuja tena. Tunakusihi ukanyamazishe mauti katika mkoa wetu, katika mipaka ya nchi yetu, katika jamii zetu, ukawe faraja kwa hawa wanandugu na kwa serikali yetu inayoratibisha mambo haya na kwa viongozi wetu wa dini, wakalete
Neno la faraja. Asante sana Askofu kwa neno lako la faraja. Naam, nimuombe sasa